Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msafara wetu wa kundi la Al Huda umetua salama katika kijiji au katika maeneo haya ya Gihanga maarufu sana hapa ni barabara ya pili. Kama video clip yetu inavyoonyesha, tulikuja huku kwa lengo la mambo matatu muhimu sana. Jambo la kwanza ambalo lilituleta huku ni kuja kuiona internat yetu Islamiki Al Huda ambayo tumeitengeneza au tumetumia nguvu za pamoja, sadaka za Uislamu. Tuna watoto zetu ambao kama unavyoona hapo wakiwa wanaisoma Qur'ani, huku kiongozi aima mwalimu wao na yeye akiwa yuko ndani katika hali ya kuweza kuwasikiliza. Nimwombe Mungu awabarikie kheri wote ambao waliotoa sadaka zao katika kulifanikisha zoezi hili. Lakini jambo la pili tulilotuleta huku ni kwa minajili ya kuja kutoa madaftari. Madaftari ambayo tumetoa katika mfumo ambao wa kupita nyumba baada ya nyumba. Kama unavyoona umma mzima huyo wa wakina mama kutoka Bujumbura, kadhalika Buyenzi, lakini Nyakabiga, wako ambao waliotoka Kanyosha na wengine Kinama katika ofisi yetu. Tunajitahidi sana kupita mmoja baada ya mwingine kuweza kuwapatia madaftari watoto ambao ni maskini, wazazi wao hawana chochote cha kuweza kuwapatia. Lakini wako ambao imani imetupanda kutokana na namna jinsi hawana uniform ima sare za shule. Tumejitahidi angalau kugusagusa miongoni mwa wengi ambao waliweza kufanikiwa. Yote ni nguvu ya sadaka za Waislamu ambao wanaotuamini na wanaendelea pia kutupatia sadaka zao. Kadri na hali mzunguruko umeishia katika internat yetu sasa, tuliweza kuwakusanya sasa watoto zetu takriban zaidi ya 15 ambao unavyoona hapo wakiwa katika mstari mbalimbali. Walipata angalau madaftari yao, lakini huku pia na sare hizo za shule. Mwisho hatukuweza kuishia hapo, tuliweza kuwapatia angalau nguo mbili tatu ambazo wanaweza wakavaa, lakini umma ulikuwa mwingi, mwitikio kwa nje, watu wamesimama na wametamani pia kuweza kuwapatia waliokuwa Waislamu na waliokuwa ambao si Waislamu, watoto wa Kikristo, na wao pia niliweza kuwaingiza kama watoto 10, na wao kama unavyoona hao ni kuwakabidhi mwenyewe. Hao wamepewa uniform zao, hao wamepewa madaftari yao, lakini nimetua salama katika ardhi hii ambayo hapa ni ndio jambo la msingi sana. Tuliweza kukodi shamba hili ambalo unaloliona hapo, tutalima angalau mazao yatakayoweza kupatikana hapa yaelekee moja kwa moja kwa watoto wale mayatima, lakini yaelekee moja kwa moja katika watoto ambao ni maskini, wako ambao wazazi wao kula kwao ni tabu, kuvaa kwao ni tabu. Nyumba zao hizo ambazo unazoziona ziko takriban zaidi ya nyumba 5, nimechangia katika kuweza kuzijenga hizo, lakini lengo langu nikaona kwamba hawataniomba kila siku, niwatafutie shamba sasa, shamba hili ambalo kwa muda wa miezi mitatu minne mazao yatakaweza kupatikana, watauza na nusu watapata chakula, zile pesa zitakuja kukizi mahitaji. Lakini kuna takribani watoto 5 ambao ni maskini, aima mayatima, wazazi wao hawana uwezo, wengine wazazi wao wako kaburini. Hapa nimemwomba kiongozi wa maeneo haya, ndugu yangu ambaye Athmani, nimemwambia kwamba hawa watoto watakuwa wako chini ya uangalizi wetu. Nikisema uangalizi wetu namaanisha Waislamu ambao wanaotuamini na kutusapoti watarudishwa shule waende kusoma, tutawalipia angalau pesa hizo za kuandika, lakini kadhalika na kuwafuatilia angalau mpaka pale kadri na uwezo Mungu atatuwezesha. Jambo ambalo ni la mwisho ambalo nimemwomba kiongozi, naanza kusimamia kuweza kuwatairi watoto. Nimejitahidi sana kupita, nimekutana katika kijiji kama unavyokiona hapa, wamerundikana Waislamu, wamerundikana pia Wakristo. Kupata pesa za kumtairi mtoto ni gharama kubwa sana. Kama anakosa hela ya kula, hatupata pesa kuweza kumtairi mtoto, na sio kumtairi, pengine na matibabu ikawa ni shida sana. Sina uwezo wa kuwapatia bon medicale, lakini nina uwezo wa kuweza kumtairisha huyu mtoto. Nimekimbia mbali kuweza kutafuta daktari ambaye anaweza kuwafanyia upasuaji au akaweza kuwatairi hawa watoto, kuwafanyia suna katika Uislamu. Daktari wa kwanza ameniambia watoto hawa atachukua gharama ya franga 40,000 kwa mtoto mmoja, lakini kwenda na kusema kumbembeleza, akasema kwa kuwa tunawatairi hawa watoto ni wa hapa hapa kwao Gihanga, Ameomba franga 25,000 tu kwa mtoto mmoja tu, mmoja tu ni 25,000, na sisi tutaanza na watoto 50. Katika hao 25 au katika hizo pesa 25,000, na wewe unawachukua watoto wangapi? Wakitahiriwa kupitia 25,000 yako mmoja tu. Na hapa natoa wito kwa Waislamu wote ambao unaweza ukawashika watoto 10. Watoto 10 ni 200,000 na franga 50,000. Watoto 10 ni 200,000 na franga 50,000. Hauzikosi hizo pesa. Ushaharibu pesa nyingi sana za dunia. Umejenga nyumba, umepambana watoto zako, basi toa laki yako moja na 50,000, ima 250,000, chukua watoto 10. Lakini mimi yangu machache ni hayo. Una lolote la kuweza kuchangia ili uwezeshe katika haya madaftari, nadhani umeona, hospitali tutawapeleka, shamba tumefanya. Fikra zote hizi ni fikra za dini. Namba yangu ni hiyo hapo ya WhatsApp. Unaweza ukanisemesha kwa namna moja wala nyingine, ukanikabidhi sadaka yako, angalau niwasaidia watoto mayatima, ima nilete katika shamba na wewe uingie katika mbolea, ima niwatairisha watoto katika kheri hii hapa. Usisemi tu mashallah, na we ingia katika huyo mlango. Lakini namba yangu niyo hapo ya Limikashi, unaweza ukaidumkiza sadaka yako na wewe ukaingiza sadaka yako ya siri, na Mungu atakulipa sawa na nia uliokuwa nayo. Watolee ndugu zako ambao waliotangulia kaburini. Huenda mimi naesema na hawa ambao sisi tuko hapa, sadaka hii inaweza ikakuwa ni sadaka tunjaria. Hauna cha kutoa, sambaza ujumbe huu, pengine ukawagusa wale ambao wana mapenzi ya kuutumikia Uislamu. Karibuni Waislamu popote mlipo, ili tuweze kuungana na Al Huda. Mimi ni Hamza Mahane na hii ni Al Huda TV Burundi.
Yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo kwa jamii.
Al Huda, mwongozo wa jamii.